Sasa haya ni mambo ambayo hayajatoka. Kuna picha ambayo mmekuwa mkionyeshwa, kuna picha ambazo mmekuwa mkionyeshwa kwamba kazaliwa mtoto ana jicho moja, na kutoka kwenye mambo ya WhatsApp, ana jicho moja huyu mtoto jamani, kiyama imesogea. Kamba zile kamba mnafungana kwenye WhatsApp. Wewe unadhani akitokea huyu mtoto kuna mtu wa kumpiga picha? Wanafahamu mchezo nini? Hatari, hatari. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Sasa katika yale Mtume aliyoyaeleza sallallahu alaihi wasallam, Mtume anaeleza sallallahu alaihi wasallam, Auf ibn Malik anasema qala sallallahu alaihi wasallam, udud sittan, yahesebuni mambo sita, baina yadai saa, yatatokea kabla ya kiyama kutokea. Katika hayo fadhakara minha, Auf ibn Malik al-Ashja'i radhiyallahu anhu anasema akataja thumma mutan. Mtume akasema thumma mutan, kisha yatatokea maradhi. Mutan, wanasema wal mutan bidhammi almim wa sukunu alwaw huwa almautu alkathiru alwuqu, ni watu watakuwa na kufa kwa wingi sana duniani kwa sababu ya maradhi. Hii ishatokea. Si mnamkumbuka Mr. Corona namna alivyoshughulika na dunia, watu wamekufa sana. Mutan hilo. Mtume akasema yaakhudhukum yaakhudhu fikum, maradhi haya ya mutan yatakuweni sana, kaquasil ghanam, kama ugonjwa unaotokana na mbuzi au kondoo. Wanasema wanachuoni quas bidhammi alqaf wa yuqalu uqas, wanasema daun ya'khudhu dawab, ni maradhi ambayo yanawashambulia wanyama yanatokana na mafua. Na ndio maana unaambiwa kuna mafua ya nguruwe, kuna sijui kuna mafua ya ng'ombe, kuna mafua ya mbuzi, kuna mafua ya kuku. Na watu wa kwanza kutustua ni watu wa Ulaya, kwa sababu siku zote mtu mbaya ndiye anayekuwa muoga kufa. Unajua wazungu wanaogopa kufa siku zote, hatari. Baada ya corona hatari, kuna ugonjwa wa bata, ugonjwa wa bata bata sijui, yani wanakuwa na mambo ya ajabu ajabu. Katika maradhi ambayo mambo ambayo Mtume sala salama aliyoyataja. Sasa huu ugonjwa, qala Ibn Hajar, yuqalu Ibn Hajar anasema inna hadhihi alaya, alama hii aliyoitaja Mtume ya maradhi, dhaharat fi ta'un Amwas, ilijitokeza katika ugonjwa wa Amwas fi khilafat Umar, katika khilafa ya Umar. Wa kana dhalika ba'da fathi Bait al-Maqdis, ilikuwa baada ya kuukomboa mji wa Bait al-Maqdis kama ilivyo katika Fathul Bari. Fa fi sanat 18 lilhijra, mwaka wa 18 watu wengi walipatwa na maradhi haya ya Mutan, wakawa wameugua sana, taun Amwas, katika mji wa Amwas, mpaka ugonjwa wenyewe ukaitwa Amwas, kama vile corona. Haya, corona imetoka wapi? Nani anajua corona imetoka wapi? Allahu a'lam. Sasa Sheikh Ibn Hajar rahimahullah anasema thumma intashara fi ardi Sham, ugonjwa huu ulienea katika nchi ya Sham. Famata fihi khalqun kathirun min as-sahaba, kuna masahaba wengi walikufa kwa ugonjwa huu, wa min ghairihim, na wasiokuwa masahaba. Anasema qila, Ibn Hajar rahimahullah katika Fathul Bari anasema qila balagha adadu man mata fihi 25,000 min almuslimin, waliokufa mwaka wa 18 wakati wa khilafa ya Umar kwa maradhi yale walikufa watu 25,000. Kwa miaka ile ni watu wengi sana. Wamata fihi min almashhurin, katika watu mashuhuri waliokufa katika ugonjwa huo Abu Ubaid Amir ibn Jarrah radhiyallahu anhu, aminu hadhihi al-umma. Katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja yatatokea na yametokea, Mtume amesema ittiba'u sunani al-umam al-madiya, Waislam watafata utamaduni na maadili ya makafiri waliopita, sunanul yahudi wan nasara, ambayo ni tabia za Mayahudi na Manasara.
Mtume anasema la taqumu saa, qiyama haitosimama hatta ta'khudha ummati biakhdhi alquruni qablaha shibran bishibri, mpaka umati wangu waende wachukue tabia na maadili ya watu waliopita, shibran bishibri, shubiri kwa shubiri. Unajua shubiri ni kiwango gani? Maana yake ni kutoka hapa kidole gumba mpaka hii ndio inaitwa shubiri, na kutoka hapa mpaka hapa inaitwa dhiraa. Min almirfaq ila alwusta, kutoka hapa mpaka kidole cha kati, hii ndio inaitwa shubiri. Lakini Mtume akasema tutawafuata shubiri kwa shubiri. Mtume akasema wa dhiraa bidhiraa, na dhiraa kwa ina maana kutoka hapa ni dhiraa, tutawafuata. Faqila ya Rasulullah, akaambia ewe Mtume wa Allah, kafarisi wa Rum, Waislamu watafata tabia, watakuwa kama Wafarisi na Warum na wazungu. Qala wa mani nnasi illa ulaika, rawahu al-Bukhari. Angalia Waislamu hivi sasa tumekuwa na mambo mengi ya ajabu tunayoyafuata hivi sasa. Chukua mfano, katika harusi zetu hivi sasa kuna kitu tunakiita send off. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Send off. Je, Rasulullah hata kwa hadithu maudhu ya uongo kasema send off? Hapana. Hivi sasa akina mama, anapotolewa mwanamke aliyefiwa na mumewe kizuka, akina mama wanawakodisha wapiga dufu na wanaimba nyimbo za huzuni sana mpaka kizuka analia. Watu wakilia, akina mama wanaongeza mistari ya huzuni. Swali ni sahihi si sahihi? Sio sahihi. Akina mama wanavaa sare wakati wa misiba kumtoa kizuka. Kweli si kweli? Tumeyapata wapi? Sasa hii sio sahihi. Kwa hiyo tunafuata mambo ambayo sio sahihi. Nitakupeni mfano. Katika Uislamu mwanamume kuvaa bangili ni haramu. Oya washikaji, mmeshanisikia hapo? Hebu angalieni mikono yenu hapo. Naomba tuelezane live. Najua kuna watu mtamind humu. Wewe ukimind wewe mwanangu kula jiwe tu. Lakini ukweli lazima usemwe. Tumeelewana? Siku zote huwa nasema sina pumzi ya mtu zaidi ya pumzi ya nani? Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Ummati Muhammadi tumekatazwa kuvaa bangili wanamume. Mwanamume kuvaa bangili ni udemu. Mwanamume unavaa hereni. Mwanamume unasuka nywele kama dadio. Dadako kasuka nywele na wewe unasuka nywele. Ah, nani sister hapo? Si tumeelewana? Siku nyingine unamkuta mshikaji yupo na shosti wake. Shosti kasuka nywele na baby kasuka nywele. Nani shosti pale? Si tumeelewana? Haya Mtume ametuambia umma wa kwanza kulegeza suruali ni kaumi Lut. Umma wa kwanza kutembea zipu wamefungua ni kaumi Lut. Umma wa kwanza kujambishana ni kaumi Lut. Je, hiyo tunapiga tu? Angalia watu wanapopita Kariakoo namna wanavyopigiliana vuvuzela. Popa, mnamkuta mtaniua. Yaani kuna mtu mwingine mpaka kwenye boda ba unamkuta yuko anashtuka tu. Vipi? Na wanaongeza vuvuzela tu. Popa, popa, popa mpaka unamkuta anamlalia boda boda namna hii. Hii yote ni sababu ya nini? Ni mambo yanachekesha lakini ni hatari. Waislamu wenzangu, haya Mtume aliyaeleza na yametokea. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar anasema waqad waqa'a mu'dhamu ma andhara bihi an-nabiy, yameshatokea mambo mengi aliyotahadharisha Mtume. Wasayaqa'u baqiyatu dhalika, yataendelea kutokea yaliyotokea. Haya ni maneno anaeleza Imam Fathul Ibn Hajar rahimahullah katika Fathul Bari. Katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoeleza yatatokea na yametokea, dhuhuru nar fil Hijaz, ni kuwaka moto Hijaz. Wakati huo bado haijawa na jina la Saudia. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la taqumu saa hatta takhruja narun min ardi al-Hijaz tudhi'u anaqa al-ibli bibusra, qiyama haitosimama mpaka uwake moto.
Ule moto utakapowaka mwanga wake utafika mpaka Busra. Moto utawaka Hijaz, lakini mwanga wake utafika mpaka Busra, sio Basra, Busra. Wakati wale wafugaji watakapokuwa wanawakama usiku ng'ombe wao au mbuzi wao au ngamia wao, atakuwa anaziona shingo vizuri na anaziona chuchu pale. Sasa wanasema wanachuoni, waqad dhaharat hadhihi an-nar fi muntasaf al-qarn as-sabi' al-hijri, huu moto uliwaka mwaka 654, mwaka 654. Qala an-Nawawi rahimahullah, Imamu an-Nawawi anasema kharajat fi zamanina narun bil Madina, moto huu uliwaka Madina katika kipindi chetu 54 wa 600, ilikuwa mwaka 654. Huu moto uliwaka kwa muda wa siku sita. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir anasema anna ghaira wahid min al-a'rab mimman kana bihadirati Busra, sehemu kubwa ya wale waliokuwa wanakaa eneo la Busra, min al-a'rab, katika watu wa vijijini, shahadu a'naqa al-ibli fi dawi hadhihi an-nar allati dhaharat min ardi al-Hijaz, walikuwa wanaona shingo. Ndugu zangu, leo kesho alama ya huu moto uliwaka wakati gani? Umewaka utakapokuwa ukienda kwa treni sasa hivi. Hivi sasa kuna treni kutoka Maka Jidda, Maka, Maka Madina. Maka Madina hivi sasa ni masaa mawili. Treni ya kisasa, reli za kisasa, masaa mawili. Wakati ukitumia basi kwa sheria ya mwendo wa barabarani wa Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi wa Saudia, inatakiwa aende dereva kilomita 80 kwa saa. Kwa hiyo wanatumia masaa 6. Kwa hiyo mtu anayetumia treni anawahi kufika Madina, anamsubiri mtu anayekuja kwa gari, kisha oga, kisha kwenda msikitini, anakwenda kumpokea. Masaa mawili. Nazungumza namna hii kwa sababu hija iliyokwisha hii ya 2022 tumetumia treni kutoka Maka kwenda Madina, masaa mawili tu, ambayo ni raha kila kitu, raha kila kitu. Nikawa nauliza wenzangu, sisi tutafika lini kwenye hatua hii? Mmoja akanambia mpaka aje Masihi Dajjal ndio tutafikia hapa. Nikamwambia sasa Masihi Dajjal atakapokuja kuna mtu kabaki hapa, tutakuwa tuwezi. Haya, huu moto. Lakini ili kuuona huu moto vizuri, ukisafiri kwa gari ukitoka Maka mjini njoo mpaka hapa Masjid Aisha. Masjid Aisha pale, anza gari itakapokuwa inatembea, angalia kulia na kushoto, kuna mawe ni meusi sana, milima ni meusi sana, yani kama vile imechomwa na moto. Ni athari ya ule moto wa mwaka 654. Ni moto uliwaka Hijazi nzima, tuseme Saudia nzima, mpaka ukafika Madina. Na ule moto athari yake mpaka airport ya Madina, mpaka airport ya Madina kuna athari. Watu wengi wakiona wanajua, lakini ni athari ya ule moto. Ndio maana Madina kuna sehemu inaitwa Harra Sharqiya. Harra, harratun, harra ni neno la Kiarabu, maana yake ni nini? Hajarun au ahjaru sud, ni mawe meusi, ni mawe meusi, yani ni upande wa mawe meusi upande wa mashariki, ambako ule moto uliwaka mpaka ukafika Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo aliyoeleza yatakuja kutokea, akaja akaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam uzinifu utakapokuwa mwingi sana mpaka itafika hali aibu itakuwa hakuna. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira anasimulia, walladhi nafsi biyadihi la tafna hadhihi al-ummatu hatta yaquma ar-rajulu ila al-mar'a fayaftarishaha fi at-tariq Fayakunu khiyaruhum yawmaidhin man yaqul law waraitaha waraa hadha alhait. Rawahu Abu Ya'la. Mtume anasema umati huu hautaondoka, yani sisi umati huu, yani kiyama haitosimama ili umati Muhammadi uondoke wote, hata yaquma arrajul, mpaka asimame aende mwanamume, ila almar'a, amchukue mwanamke, fayaftarishaha fi tariq, atalala naye njiani, atalala naye njiani, atafanya naye uzinifu njiani. Hii ipo. Unaweza kukuta wanamume kamshika mwanamke kiunoni au kamshika sehemu ya makalio kwenye chogo huko. Ni sahihi? Siku nyingine unaweza kupita hata katika hivi vichochoo vya Kariakoo, vichochoo vingine, ukakuta jamaa kasimama na demu, sehemu ya kupita hakuna, mpaka uambie jamani, samani naomba nipite, jamani samani naomba nipite. Sasa Mtume anasema fayakunu khiyaruhum yaumaidhin, itakapofikia kipindi hicho, mtu mwema kipindi hicho, man yaqul, ni yule atakayewaambia lau waraitaha waraa hadha alhaid, angalau jamani mngejificha nyuma ya ukuta, hapa mbele haifai. Huyo ndio ataonekana mwema. Na hivi sasa hali imeshatokea, uzinifu umekuwa mwingi sana, hali imekuwa mbaya sana, yani zinaa imekuwa nyingi sana. Usiseme kwa wanamume, kwa wanamume, kwa wanamume. Hivi sasa wanamume kwa wanamume, wao kwa wao wanamume. Kuna mitombo hivi sasa mjini. Umepata kusikia mitombo? Mitombo iko mingi sana Dar es Salaam. Mwanamume anabanduliwa na mwanaume mwenzie, mwanamume anageuza chocolate, mwanamume anageuzwa ndizi, mwanamume anageuzwa papai. Unakuta toto la kiume ukilitazama kama dem, khabithi al-amal. Watu wanasema ushoga. Huu sio ushoga, huu ni uchoko, shenzi wakubwa. Na yeyote anayetetea habari ya ushoga hana adabu. Anayetetea kwamba wana haki ya kibinadamu, mimi huyo namwita ni mshenzi, na Mungu amlani. Mmenielewa? Anaweza akaja mtu akasema anakwenda kinyume na haki za binadamu. Hapana, haiwezekani. Ni udayuth. Hii hali ipo leo. Kesho ukienda Jordan, Sheikh Ali, nenda Jordan, katika mji unaitwa Sadum, ndipo walipoangamizwa watu wa Lut. Ile sehemu walioangamizwa katika mji wa Sadum, ile sehemu ilinyanyuliwa yote ikageuzwa chini. Sasa haya mambo Mtume aliyaeleza naye yametokea. Oya, nawauliza wanangu, mitombo ipo haipo? Mbona mnakaa kimya? Nakuulizeni, mitombo ipo haipo? Mitombo bado akina mama wanasagana. Hii mna habari hiyo? Alafu wanaume wenzangu, hivi mna habari kwa kuna wanamume mnakwenda saluni kunyolewa nywele sehemu za siri? Hii ni hatari. Anayetakiwa kuyasema hayo ni nani? Ni si mashehe. Tuyaseme. Hatari, hatari, hatari. Ni hatari ndugu zangu, uchafu umekuwa mwingi. Haya Mtume aliyaeleza katika maelezo maneno ambayo aliyaeleza Mtume sala sallam, kathrat shurbi al-khamr, watu watakunywa pombe sana. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, la taqumu saa, anasema latastahillanna ta'ifatu min ummati al-khamr, watahalalisha kundi katika umati wangu pombe, bismin yusammunaha iya, wataita pombe kwa majina watakayoamua wao wenyewe. Pombe itaitwa kwa jina mengine.
Zamani tulikuwa tunasikia gongo, leo kuna kick, double kick. Kuna sanitizer. Leo kuna mshikaji mkunguni kapita pale, amepiga saa 7, saa 7 ile saa 8 amepiga double kick. Yaani anatembea kama anasukumwa na upepo. Bado mtoto mdogo miaka 20 amepiga double kick. Sasa washikaji wananiambia, oya Rusaganya, unaona double kick ile? Nikamwambia nadhani kachanganya na sanitizer ile. Yaani double kick alafu jumlisha na sanitizer. Alafu ukiongeza na oxygen. Sheikh Ali, unajua oxygen? Bangi. Hiyo ndio habari ya mjini hiyo. Eti bangi sinaitwa oxygen? Mimi nakaa mjini, sikai shamba. Ndio mitume wote maana wamezaliwa mjini na haondoki mtu mjini hapa mpaka kufa. Sanitizer jumlisha oxygen jumlisha double kick. Alafu huyu huyu atailaumu serikali, hakuna ajira. Vijana wengi wanaharibu maisha yao kwa sababu ya starehe ambazo hazina maana, wanaita majina yasiyokuwa hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mambo ambayo yatatokea na yanatokea. Akasema la taqumu saa, qiyama haitosimama hatta yakthura alharju, mpaka harju iwe nyingi. Mtume alilitumia neno ambalo masahaba hawakulijua, kama vile hapa natumia, kama namuuliza Sheikh Ali, unajua oxygen? Sasa masahaba akamwambia wamal harju ya Rasulullah, harju ni nini? Mtume akasema alqatlu alqatlu alqatlu, rawahu Muslim fi kitabi alfitan wa asharat as-saa, kwamba watu watauana, watu watauana, watu watauana. Duniani mnaona watu wanavyouana, wanagombea nchi, wanagombea mipaka, wengine wanagombea timu, wengine wanagombea demu, wengine wanagombea madaraka, wengine wanagombea vyama vya siasa. Watu wanauana. Kisa ambacho unamuuliza wewe, mpaka unamuua mwenzako, kwa nini unaua? Kwa nini unaua? Huyu naye anamuua mtu kisa tu amemkuta na simu kiswaswadu. Miaka iliyopita juzi juzi hapa ilikuwa inaitwa kitochi, lakini sasa inaitwa kiswaswadu. Sasa nadhani kuna jina lingine linakuja after kiswaswadu, kuna jina litakuja lingine. Siku hizi inaitwa kiswaswadu. Sawa. Sasa mtu anauawa kwa sababu ya nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema innahu la yunza uqulu akthar ahlu dhalika zaman, watu wa kipindi hicho watakuwa hawana akili, watakuwa hawana akili hivi kipindi chetu. Wayakhlufu lahu habaa minan nas, watabakia watu wa hovyo hovyo tu. Aktharuhum, wengi wao, annahu ala shay, watajiona kwamba wako sahihi, walaisu ala shay, na wakati hawapo sahihi. Ipo katika Musnad Imam Bukhari, Imam Ahmad rahimahullah. Ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa jina la Mungu ambaye ipo mikono, nafsi yangu ipo mikononi mwake, la tadhhabu dunya, dunia haitaondoka, hatta yati ala nnas yaumun, mpaka itafikia katika kipindi wanadamu, la yadri alqatilu fima qatal, mtu aliyeua hatojua kwa nini kaua, wala almaktulu fima qutil, hata yule aliyeuawa hatojua kwamba kwa nini kauawa. Faqila, akaulizwa Mtume, huyu muuaji hajui kwa nini kaua, na huyu aliyeuawa hajui kwa nini kauawa. Mtume wakamwambia, wa kaifa yakunu dhalik, inakuwaje ya Rasulullah? Akaambia, alharju alharju alharju, watu watauana, watauana, watauana. Hiyo hali itakuwa ni ngumu sana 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 mbele ya siku hiyo, hali itakapokuwa imekuwa mbaya sana. Angalia ndugu zangu, kuna wenzetu hivi sasa duniani wamekimbia nchi zao, wameacha nchi zao. Wanayegombea huyu anataka yeye ndio anaonekane bingwa wa dunia, ana silaha. Huyu naye anataka auze silaha, lakini wanaoathirika ni nani? Ni wananchi. Sasa hawa viongozi wanaua, Hivi viongozi wa dunia wanaoua, marais wa dunia wanaoua, hawa ni watu wa wapi? Watu wa motoni. Ni watu wa motoni. Narudia tena, narudia tena. Marais wa dunia wanaoua watu kwa silaha za nyuklia au kwa sumu, na kuna watu wengine wanaua wenzao, wanawaingiza vitu sehemu za siri kwa sababu yeye ana madaraka. Mwingine anamuua mtu anamuweka kwenye kiroba. Hawa nao ni watu wa wapi? Mwanangu, wewe ni mtu wa motoni tu.